Tuko tunafanya shughuli na Rayvanny. Rayvanny sasa hivi yuko anafanya kazi na Next Level na Ziki, na namshukuru, miongoni mwa watu ambao nawaheshimu sana. Tulifika tulizungumza masuala yeye kutoka katika lebo, tukaongea vizuri, japo katika kutoka siku zote kunakuwa kuna mambo ya maelewano hapa na pale, lakini tulimaliza vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, nyimbo yake ya kwanza kuitoa amenishirikisha mimi, kwangu ni heshima. So Rayvanny sasa hivi yuko WCB Wasafi, lakini amebaki kama familia. Mwanzoni wakati namwambia mdogo wangu lazima upinduke, Rayvanny ni miongoni mwa watu wa kuwaoga sana. Naona kama da nikipinduka tena kitoa nyimbo yangu eti na uchaga au na uzungu na nini, mtu huko akitia Bongo Flava mimi nitaonekana nimefeli. Lakini that's the only way inaweza kukusaidia wewe ukafanya show za nje na ukaingia nchi zingine za nje. Sasa huku wa Tanzania ukitoa nyimbo za kitaka kimataifa, wao wanataka utoe nyimbo za kina Lala Salama, wanazipraise hizi. Halafu usipoenda kimataifa, huku wao ndio wanakuwa watu wa kwanza kukutukana. Kwa hiyo sisi wasanii tukiwafuatisha sana mashabiki wa Tanzania pia nao wanatutoa kwenye laini. Mimi nikitoa nyimbo, management yangu na Mungu wangu shahidi, mimi nikitoa nyimbo najizima data, tukana unavyojua. Nikiimba Sankatumela Sankatumela utajua mwenyewe ndio nishatoa nyimbo. Najua nikikaa mwenyewe nawaza, najua talent yangu na uwezo gani, sina uwezo gani. Naambia muda huu nikifika nitawapa nyimbo ya Kibongo Flava ya maandishi. Muda huu kama nitaweka vituko, hicho kituko changu. Mbona mtu amekuja juzi hapa eti ile akachu, akachu, akachu. Madem zetu wote ni wacheze eti nyimbo hiyo. Akatona toa ule kama angekuwa mwanamuziki wa Bongo hapa angekula matusi sije kuona kwenye nchi. Ndio maana mnapitwa nyie muziki gani? Dunia sasa hivi unataka kuelekea maandishi ya Kiswahili ambayo hawakuelewi unaongea nini? Utapitaje? Kwa sisi wanamuziki lazima tu na misimamo yetu. Na sisi wanamuziki wenyewe tusiogope, yani mtu mimi kujaribu siogope, muziki wote mimi nafanya. Kwa sasa sisi tulikuwa tuna kazi ya kusema tunaiataki twende Afrika. Wakati sisi tunayataki kwenda Afrika, wa Nigeria wanataki kwenda duniani. Kwa sababu Afrika kwa washamaliza ilikuwa big deal tena. Sisi tunapambana, tuna uwezo kufikia uwezo wa kufanya show tukajaza viwanjani Afrika. Wenzetu sasa hivi wana uwezo wa kufanya show nje ya Afrika viwanjani. Sasa Mtanzania asiyejua thamani anaweza kaona kama wale sisi labda sisi tumepoteza, lakini sisi tumefanya achievement kwenye upande wetu wa kuweza kuingia Afrika na kujaza kwenye uwanja ambao tulikuwa tufanyi, na wao wenzetu wameingia katika achievement ya kufanya dunia. Sasa hivi sisi, tazungumza mimi na management yangu na level yetu, tuko kwenye kuitafuta dunia. Haichukui dakika moja. Hata mtu anapokuambia unatakiwa uende Madison ukajaza sasa hivi, wewe pale baba yako yupo atakuja kwenye show. Maana mtu ukiangalia nje, apart from watu wanaokuja kwenye nchi za nje, ila wale wenzetu wa magharibi, watu wengi wanakuja kwenye show zao ni wao wenyewe kwanza. Wako wengi, sisi wametuzidi. Kwa hiyo tuna tatizo la kwamba wao wako wengi nje, sisi tuko wachache. Kwa hiyo wana uwezo wao wenyewe. Sasa kuna wao wenyewe wale mabwana wana wanawake wengi wa Kiwest, wa East Africa, yani wana ushawishi. Kwa wana wanawake zao, wana viramba wao, wana chawa wao. Ukijumlisha na hizi nchi zingine ambazo zinapenda muziki wao, kujaza ni dakika sifuri. Sisi huku wa East Africa, tuzungumzie Tanzania, kwa bahati mbaya sana vizazi vyetu nyuma vijasafiri sana kwenda huko Ulaya. Kwa hiyo ili uweze pale kukonka, uweze kujaza, lazima uwe na fan base ya Afrika kweli kweli. Sio utegemea wa Tanzania. Sisi tukienda kwenye show, Style anajua wa Tanzania asilimia 15 au 10, at least wa Kenya watakuwa asilimia 20. Kutoka hapo wanakuja watu wengine Zimbabwe, sijui Malawi, sijui nchi gani, wanakuja watu wa Guinea, wanakuja watu wa Kongo, watu wa wapi. Kwa hiyo mashabiki zetu nao wasitaki kutupressurize, wasitaki kutuendesha. Sisi watu wache tuifanye hiyo operation katika namna ambayo tunakuwa comfortable na namna ambayo tunaamini tunaweza kufika, lakini katika kufika lazima watuwezeshe katika hii mitandao. Haiwezekani wewe umekazana tu miaka yote YouTube, miaka yote Boomplay, miaka yote hazitupi hela. Sio mashabiki zetu kama tupenda kweli, matusudu mnataka tufike mbali. Tuwe tuna maendeleo. Mtu akifanya kitu tu huko, sasa tutumie, angalieni mwenzenu huyo. Basi kaimbe wewe. Sio vile. Alafu inaumiza. Unajua mimi namheshimu sana, namheshimu sana Mr. Haruni sana. Mr. Haruni nimeanza naye kufanya kazi tangia zamani, muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Mr. Haruni mara kwanza nafanya naye kazi, nakumbuka Kipindi cha Bostani siweza kufanya kazi, alikuwa anafanya kazi kwa Mr. Runi Bostani. Bei yangu ya kwanza nimepata kutoka kampuni ya kwanza Mr. Runi kwa nilipe milioni 2 kusainiwa. Akaleta Bostani akanikunjia hapa. Sakata uone. Akachukua zangu milioni 2, nikawapa kazi zangu, nisambaza. Mkataba ule mimi nilienda tukamaliza mwaka jana. Mwaka jana nimesaini tena na hawa kupitia hawa kina Mr. Runi. Nimechukua dola milioni 5, bilioni 11 na milioni 500 na sijui kama sio hivyo Bostani. Kiswahili ndio nani? Dola milioni 5. Kutoka katika milioni 2 mpaka dola milioni 5. Sasa nilitafuta vipi mpaka kuja hapo? Ndio masuala kwenye zima data. Kwa sababu kiukweli tukienda tu hizi nyimbo zetu za kinyumbani za maandishi mengi, hawa Tanzania tulikuwa nao huku wanapenda sana YouTube na mitandao mingine, hawanunui sana. Wanaonunua ni watu wa mataifa ya nje ya nchi. Sasa mimi ndugu zangu wasanii wenzangu, na mimi kiukweli Ustaz Samanda sasa hivi mimi muoga sana kuja katika sehemu kama hizi, kwa sababu ukiongea unaonekana unataka ushauzi au unaonekana kama unajifaa unajua, lakini tupo kwa sababu industry sisi wengine muziki huwezi kuimba milele. Mimi sina plani ya kuimba milele, sina, ndio maana naekeza sana. Yaani mimi sina plani ya kuimba milele, mimi na plani zangu, mimi ndoto yangu nataka tu niwe mfanya biashara mwenye fedha nyingi, basi hiyo itanisaidia inatosha. Kwa mimi kila siku natengeneza mikakati yangu ya kupanga, lakini miongoni mwa sehemu ambayo biashara yangu kubwa kwenye mambo ya muziki. Sasa ikiwa industry in general haitengenezi fedha, hiyo ndoto yangu haiwezi kufanikiwa. Mimi sina ndoto ya kuimba milele, kwa sababu ukilazimisha kuimba sana utakuwa tena unatengeneza vichekesho. Nyimbo mbaya, wanakuja watoto wadogo wakitoa hiti, wanachukua kijiji, wewe unadhalilika. Mimi kudhalilika kwa sitaki. Kwa kwenye wakati wangu mdogo niliokuwa nao nautumia katika namna vipi tunafanya tutengeneze industry itengeneze fedha. Na katika kutengeneza fedha, kwanza kama sisi wasanii kupushi hizi platform ambazo kweli zina fedha, ambazo hata baadaye ukikaa mtu unaweza kwa mwandishi tu kwa unapata pesa yako nyingi. Mimi nafikiri katika upande wa dijitali nimezungumzia kama kiwango na 80, nimeingiza topic zingine, lakini tu katika kujenga.